Promover TV, a home of testimonies.
Huu ni ushuhuda wa Oscar wa huko Ivory Coast, na hii ni sehemu ya 4. Oscar alikuwa mkuu wa wachawi Illuminati wa cheo cha 4 kutoka kwa Lucifer nchini kwake, lakini pia alikuwa waziri mkuu wa wachawi barani Afrika, lakini sasa amekwisha okoka. Kumbuka kwamba huu ni ushuhuda wa kweli na wala sio simulizi za kutunga. Ushuhuda huu umetafsiriwa kutoka kwenye lugha ya Kiingereza kuja kwenye Kiswahili naye Arnold Kisanga. Nami mwandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza pia ukanifuatilia kwenye Facebook, Instagram pamoja na TikTok kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote zinapatikana katika chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Inaandikwa PROMOVER, Promover TV. Karibu sana. Kusudi la ushuhuda huu ni kwamba ubadilishe njia unayotembea mbele za Bwana ili familia yako isiathirike. Siombi ada nikienda kutoa ushuhuda huu. Nataka ulinganishe maisha yako na neno la Mungu na sauti ya Roho Mtakatifu kila siku. Ninatafuta kuboresha matembezi yangu mbele za Bwana daima na kila siku. Ndugu, katika hali ya giza, shetani alikuwa akituambia kwamba, nakumbuka katika matukio matatu au manne alisema, sina wakati mbele yangu, ninaweza kuwa na miaka 20 au 30 mbele yangu kwa sababu wakati umekwisha. Nataka watumishi wangu wanafumbo na waabudu shetani waongeze maradufu na kuharakisha kasi ya operesheni dhidi ya binadamu na kanisa. Ndugu, lazima tuelewe kwamba kila kitu kiko tayari na jukwaa limewekwa kwa udhihirisho wa karibu wa mtu wa dhambi mpinga Kristo. Anakaribia kutawala dunia. Mtu wa dhambi yuko katika kanisa kuu la Mtakatifu Petro la Vatican. Kuna mabibi wakubwa 226 wa baharini ambao walitakiwa kuja kumwezesha kabla ya kuonekana kwenye jukwaa la kimataifa. Katika hatua hii anapokea nguvu zake za mwisho kutoka kwa Mungu wa mwisho. Wakati ni muhimu kwa kanisa ambalo litapata uamsho wa wakati wa mwisho. Ibilisi amekusanya pepo wa cheo cha juu na malaika zake 10 wa nuru kumzunguka ili kupinga uamsho wa wakati wa mwisho. Makanisa mengi yametekwa na mengi yamepenyezwa. Wachungaji waasi na manabii wa uongo wanahubiri dhidi ya vifungu vya msingi vya Biblia ambavyo ni nguzo za imani ya Kikristo. Hawataepuka hukumu. Kuwa mwangalifu na kile kinachohubiriwa mwishoni mwa wakati. Wengi wa wachungaji mashuhuri katika nchi ya Ivory Coast ni wafuasi wa shetani. Ikimpendeza Mungu nitakwambia majina yao. Ibilisi anatafuta sana njia za kuingia kanisani na kuliteka kanisa. Mkakati wa wakati wa mwisho ambapo shetani huingia makanisani ni kupitia mapambo ya wanawake na bidhaa za mapambo. Wanawake wanapoingia kanisani wakiwa na vipodozi, hufungua geti kwa mapepo kuingia katika kusanyiko la watoto wa Mungu, maana vifaa hivi ni mali zao. Huu ni mkakati wa vita wa adui. Ulimwengu wa roho uko vitani. Siku moja nilipata kitabu ambacho kilikuwa kitabu cha fumbo. Nilipendezwa na maarifa na maudhui ya fumbo ya kitabu hiki na nilitaka kuyafanyia mazoezi. Kitabu hiki kilitoka huko India. Haraka haraka nilifanikiwa kuwasiliana na bwana wa fumbo niliyemwona kwenye kitabu hiki. Bila kuchelewa alinitambulisha kwa vijana wa utaratibu huu wa Kihindi ili kujifunza mazoezi ya dhehebu hili. Baada ya muda nilitambulishwa kwa mwanamke huyu wa Kihindi ambaye alikuwa malkia wa pwani. Tulipooana alinipa mamlaka ya 16 ulimwenguni. Nikawa mshirikina wa 16 duniani. Alinipa ufalme wenye nguvu chini ya maji. Kwa kweli alinipenda sana kwa sababu nilifanya kazi kwa bidii. Nilikuwa nikiendelea na nilikuwa kwa kasi. Katika jiji hili la baharini ambalo nilikabidhiwa na Mungu wa kike wa bahari, nilikuwa na kiti cha enzi kuu na nilikuwa tajiri. Nilikuwa na kila kitu ambacho mfalme anapaswa kuwa nacho. Nilikuwa na almasi, dhahabu, mawe ya thamani na hazina. Kila mara malkia wa pwani alipokuja kuniona duniani, tulifanya mapenzi. Nakumbuka mara ya kwanza tulipofanya mapenzi, alinionyesha mtindo wa kujamiana kwa mujibu wa Mungu na mtindo wa kujamiana ambao ni mali yake kwa sababu ni yeye alibuni. Kuna mitindo mingi ya ngono duniani ambazo ni zake. Kila watoto wa Mungu akifanya mapenzi kwa mitindo yake, anakuja chumbani kwao, wanakuwa watatu kitandani. Anasema kila watoto wa Mungu wakifanya mapenzi na mitindo yangu, nakuja chumbani kwao, tunakuwa watatu kitandani na tunashiriki raha. Ndugu yangu, wanandoa wengi wa Kikristo wanamwalika malkia wa pwani kitandani mwao wanapofanya mapenzi na staili ama mitindo ambayo haitoki kwa Mungu. Nguva wa bahari anakuja, anajiunga nao kitandani na wanafurahia pamoja. Kwa hivyo kitanda cha ndoa kinachafuliwa. Kila wakati watoto wa Mungu wanapokuwa na mahusiano ya kingono na michoro iliyochapishwa katika nyenzo za pornografia, malkia wa pwani hujiunga nao katika kitanda ambacho kinachafuliwa. Yeye daima huja katika vyumba vya kulala vya watoto wa Mungu wakati wanafanya kazi ambazo zimekatazwa, na yeye huhudhuria na kushiriki katika maisha yao ya ngono. Kwa sababu ya mitindo hizo, staili za ngono, wanandoa wengi hujiunga na wanawake wakuu wa bahari kitandani. Tuwe macho. Wachungaji na manabii wengi wamefunzwa duniani chini ya bahari katika nyakati za mwisho ili kupeleka roho kwenye upotevu. Ufalme wa baharini utapingana na mchungaji yoyote anayepinga mapambo ya nje na mapambo kwa makanisa ambayo wanawake wameacha mapambo ambayo hatukuweza kuingia. Ibilisi alikuwa akisema, hivi ndivyo Biblia inavyosema dhidi ya mawigi na nywele za bandia, lakini hii ndiyo aya mtakayotumia ili kuwahadaa watumishi wa adui yangu ili wakubali kwamba wanawake wanaweza kuvaa nywele za bandia. Unapaswa kufundisha kwamba mwanamke anaweza kuombea vipodozi na kutakasa bidhaa zetu katika maombi. Hivi ndivyo Biblia inavyosema kuhusu vito, lakini huu ndio mstari utakaotumia kumshawishi mtumishi wa adui yangu kwamba vito ni sawa. Hivi ndivyo Biblia inavyosema kuhusu kujipamba, lakini hii ndiyo aya utakayotumia ili kumsadikisha mja wako kwamba hakuna ubaya katika kujipodoa na kujiremba. Ibilisi anafundisha kozi za Biblia chini ya maji na alichambua Biblia inasema nini, lakini hakunukuu jina la Yesu. Chini ya maji shetani anafundisha kwamba unaweza kuomba na kusafisha wigi na vito. Kwa kweli vitu hivi vilivyoundwa chini ya bahari haviwezi kutakaswa. Haiwezekani kwa sababu mambo haya yamewekwa wakfu kwa shetani na hayawezi kuwekwa wakfu kwa Mungu. Kanisa la Mungu lilipokuja katika nchi hii walikuwa safi na wanapinga mapambo. Baadaye waliingiliwa na wachungaji wa ufalme wa baharini ambao waliwapotosha na wakaanza kukubali vipodozi. Ninajua shule yao moja ya kithiolojia ambayo inatawaliwa kabisa na mapepo. Kuna malaika wa nuru ya shetani ambaye anatawala kanisa la Mungu. Roho nyingi za kanisa la Mungu zimefungwa gerezani chini ya bahari. Wamefungwa minyororo na wanaomba msaada. Hata hivyo, wako hai duniani. Unapojiunga na kanisa la mchungaji wa ufalme wa baharini, roho yako inafungwa chini ya maji. Tulipokuwa tunatuma wachungaji, walitakiwa kujiunga na kanisa lililo hai na kuwa washirika wa wachungaji, na walitakiwa kupata imani ya washirika wa kanisa hilo. Mwishowe walipaswa kuwafanya washirika hawa wajiunge nao katika uasi dhidi ya kiongozi ili kanisa liwe makundi mawili. Chini ya maji tulikuwa tukiwazoeza wanaume na wanawake ili waolewe na wachungaji. Walitumwa kwa watoto wa Mungu wanaopigana na kusababisha uharibifu kwa ufalme wa Shetani, kama vile waombezi, waimbaji na wahubiri. Wakati wa vita dhidi ya watoto wa Mungu, niliitwa kuhudhuria kiti cha enzi cha Shetani katika mbingu ya pili, ambapo malaika walioanguka walitawala anga. Nilipofika pale, niliagizwa nisiwashe jenereta ambayo ilitakiwa kuwapa mapepo nishati. Nilipokuwa ndani ya chumba kilichokuwa na jenereta, nilifanya umakini na nikaanza kuzalisha na kuunganisha nishati katika mipira kwenye katuni itwayo Dragon Balls. Na nilipokusanya nishati ya kutosha, nilifungua kama tu kwenye Dragon Balls. Kulikuwa na nguvu nyingi na mapepo yalikusanya nishati ambayo nilikuwa nimeachilia. Jenereta hiyo ilitolewa kwa nguvu ili kuwezesha pepo wachafu wanaofanya kazi duniani kusababisha maafa katika mwezi wa Juni, ambao ni mwezi wa majanga. Mwezi wa Septemba ni mwezi ambapo maamuzi ya uharibifu yanakubaliwa katika ulimwengu wa Shetani. Kuanzia Oktoba hadi Desemba, kifo kitawakumba wasio na hatia kutokana na ajali hizi. Lazima ujifunze kuzuia hili kwa kuomba mnamo Septemba, wakati hati zinasainiwa kwa ajali zinazopaswa kutokea. Mimi ndiye niliyekuwa nikiendesha jenereta hii ili kuwawezesha mapepo kuanzia Juni hadi Septemba. Katika mbingu ya pili, na nilipokuwa pamoja na Shetani, niliwaambia, Bwana, siku zote unatuambia kwamba baba mzee amekuweka hapa na kwamba yeye ndiye Bwana wa Kristo. Ningependa kumuona baba huyo mzee. Wakati huo ndipo Shetani alipanga siku ambapo nilipelekwa kwenye bustani nzuri katika mbingu ya pili inayoonekana kama paradiso. Katika mbingu ya pili ni marufuku kunukuu jina la Yesu, kwa maana utauawa kwa sababu ya uharibifu na maafa ambayo husababishwa, isipokuwa tu wewe ni muhimu. Ulimwengu wa Shetani ni ulimwengu ambao wenye nguvu huwaponda walio dhaifu. Ni ulimwengu usio na sheria, na tumeweza kuleta mawazo haya katika kanisa. Kama unavyoona, wenye nguvu wakiwaponda wanyonge katika kanisa la Yesu. Tulipewa jukumu la kuwazuia watoto wa Mungu kuomba. Kila wanapoomba, ikiwa nashuka mbingu ya tatu na kusababisha bomu katika mbingu ya pili na mbingu ya kwanza, kuna uharibifu unatokea kwenye miundombinu ya ulimwengu wa roho ambayo inahitaji itengenezwe. Kuomba kwa lugha husababisha handaki kati ya watoto wa Mungu na mbingu ya tatu. Malaika wa Bwana anashuka na jibu la maombi yako, ambayo ni vita kila wakati angani. Kwa maana Shetani ana wazee 24 na viumbe hai wanne na roho saba angani. Ibilisi ameiga mfano wa mbinguni. Kuna vita vya siku na majuma katika mbingu ya pili kati ya malaika wa Mungu na malaika wa Shetani. Tuliagizwa na Shetani kuwazuia wachungaji kuziweka wakfu nyumba za watoto wa Mungu. Mara nyingi wachungaji huitwa kuweka wakfu nyumba za watoto wa Mungu. Hii ilikuwa inatuzuia kuingia. Ibilisi alituagiza kuwazuia watu wa Mungu kutumia mafuta wakati wa kuweka wakfu nyumba za watoto wa Mungu, kwa maana katika ulimwengu wa roho mafuta ni moto wakimiminika mfano wa chuma kilichoyeyushwa ambacho husambaa kwa kasi ya upepo na kuifunika nyumba yote na kuiteketeza kazi ya Shetani. Wakati wowote mafuta yanapogusa sakafu wakati wa maombi ya kuweka wakfu, Mafuta daima yaligeuka kuwa moto wa kimiminika na kuenea kama upepo, na mapepo yasingeweza kuingia katika nyumba ya watoto wa Mungu. Tunatumia hadaa na tunazungumza na akili za watumishi wa Mungu tukiwaambia wasitumie mafuta. Ibilisi anaogopa matumizi ya mafuta kwa watoto wa Mungu. Tulikuwa tunajaribu kuwafanya watumishi wa Mungu wapuuze bafuni wakati wa maombi ya kuweka wakfu, ili tuingie na kujificha bafuni anakojificha malkia wa choo. Kuna uharibifu unapotumia mafuta katika maombi, kwa maana hugeuka kuwa moto wa kimiminika. Biblia inasema katika Ayubu 26 mstari wa 9 hadi wa 10, yeye hufunika uso wa mwezi mzima na kulitandaza wingu lake juu yake. Ameandika upeo wa macho juu ya uso wa maji kwenye mpaka kati ya nuru na giza. Ndugu yangu, huwa nawaambia watoto wa Mungu wajifunze kutumia neno la kunena na tamko ili kuchora duara la ulinzi na moto kuzunguka nyumba zao, mali zao na wao wenyewe. Wakati wowote unapochora mduara wa ulinzi kuzunguka maisha yako na mali yako, kutakuwa na duara la moto na miale kutoka mbingu ya tatu. Wakati duara na mstari wa moto unashuka kwenye maisha yako na mali yako, hakuna mtu atakayepita. Kifungu hiki kilitolewa kwa waumini. Watu wa mafumbo daima huchora mduara mweusi, wanajua nguvu zetu. Unapotangaza kwamba hakuna mtu atakayepita, hii itatekelezwa katika ulimwengu wa roho na hakuna mtu atakayekosa. Nilipendelea kuzikaribisha kazi za shetani katika kanisa la mtaa. Kwanza kabisa, kila Jumamosi usiku wa manane, kuna malaika mkali wa Mungu anayeshuka kwa kila kanisa lililo hai duniani. Kusudi la malaika huyu anayeshuka katika kanisa la mahali Jumapili asubuhi ni kuachilia nguvu ya mvuto ambayo itasababisha watoto wa Mungu kuja kanisani Jumapili. Malaika wa Bwana anaposhuka katika kanisa la mtaa Jumapili asubuhi, shetani anamtuma malaika wake ambaye ni mshirika, ambaye kazi yake ni kuwazuia watoto wa Mungu wasihudhurie kanisani siku ya Jumapili. Ndugu, kila siku ya juma inatawaliwa na malaika maalumu wa Bwana. Kwa kuwa Ibilisi ni mwigaji wa mamlaka ya Mungu, amewapa malaika saba wa giza wanaotawala siku saba za juma. Malaika anayesimamia Jumapili ni Mungu wa jua. Nilikuwa nikisafiri kwenda kwenye jua. Shukrani kwa piramidi kukutana na Mungu wa jua. Hivyo kila mwezi wa mwaka hutawaliwa na malaika wa Bwana. Ibilisi pia ameweka pepo kutawala kila mwezi wa mwaka. Siku za Jumapili, malaika wa shetani husababisha watoto wa Mungu kukosa kanisa au kuchelewa. Kimsingi, mbele ya kila kanisa lililo hai kuna malaika wa Bwana na kuna nuru kuu na moto. Kwa upande mwingine, mbele ya kila kanisa la kishetani kuna pepo na kuna taa nyekundu inayowaka. Taa nyekundu inaonyesha kwamba ni mali ya shetani. Katika wakati huu mgumu, kuna makanisa hai na makanisa ya uchawi. Wakati wa ibada, malaika wa Mungu anafanya kazi ya kuwavutia watu waje kanisani, huku malaika wa shetani akiwa kazini kuwazuia watu wasishiriki kanisani. Malaika huyu wa shetani ndiye anayesimamia huduma za kiinjilisti na kupata roho. Kuna vita na mizozo kwa kila roho ya wanadamu duniani. Vita vya roho za watu vinaendelea kati ya ulimwengu wa maisha na ulimwengu wa giza. Wakati wowote Mkristo anapotoka kwenda kufanya injili, hili ni tendo la vita. Uinjilisti ni sawa na uvamizi wa kambi ya adui. Wakati wowote mtu anapoondoka nyumbani kwake na kupiga hatua ya kwanza barabarani kwa ajili ya uinjilisti, mara malaika wa Bwana atashuka kando yake barabarani kumsaidia. Huyu ndiye malaika wa uinjilisti. Katika suala la kupata nafsi, njia panda ni muhimu, kwa sababu Yesu alisema, Mnapokwenda njia panda, semeni hili na lile. Soma Mathayo sura ya 22 mstari wa 9 hadi wa 10. Basi nendeni kwenye njia panda, na kila mtu mtakayekutana naye mwalikeni kwenye harusi. Wale watumishi wakatoka katika njia panda, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema. Mashetani hawapendi Wakristo kuinjilisha njia panda. Ni mahali pa kimkakati kwao. Kwa kweli kuna nyavu na mitego ambayo imewekwa katika njia panda nyingi na njia za kuzunguka. Mkristo anapohubiri katika njia panda, pembe nne za njia panda zitazuiliwa na malaika wa Bwana. Matokeo yake, pepo wa kudumu aliyebandikwa njia panda atakimbia. Uinjilisti na kushinda nafsi ni shughuli hatari zaidi dhidi ya adui. Ni vita na ushindi wa mawindo ya adui ambaye anashikilia mateka roho zisizohesabika. Maana kila watoto wa Mungu walipotoka kwenda kutangaza Injili mitaani, kuna mambo yalitokea. Walipotangaza habari njema ya Injili barabarani, niliona moto ukitoka vinywani mwao na kusafiri kama mipira ya moto ikiwafikia watu kutoka umbali mrefu. Yeyote anayeweza kusikia sauti yao inaweza kufikiwa na mito ya moto inayotoka vinywani mwao wanapoachiliwa kwa njia ya kutangaza Injili. Roho za watu zinapofikiwa na neno lililotoka kama mipira ya moto, mbegu ya neno inapandwa mioyoni mwao na kutiwa muhuri katika kumbukumbu zao. Matokeo yake, wengi walikuwa wakimjia Kristo hata majuma na miezi kadhaa baada ya kusikia neno. Ibilisi ambaye ni adui mkubwa ana kundi la mapepo linaloitwa mwinjilisti, ambalo kusudi lake ni kupinga matokeo ya neno la Mungu katika mioyo ya watu. Huwafanya watu kuwa na mioyo migumu. Kila huduma ya mwili wa Kristo ina pepo mwenzake ambaye kazi yake ni kukabiliana na mhudumu. Mara tu mshindi wa roho anapotangaza Injili, mwinjilisti wa pepo angekuja kumpinga na kuwazuia watu kutoa mioyo yao kwa Mungu. Kila Jumapili kabla ya ibada, nilikuwa nikiona wanawake wa Mungu na itifaki wakisafisha kanisa kabla ya ibada. Mara nyingi waliposafisha nyumba ya Mungu, niliona kwamba mifagio yao imekuwa yenye kung'ara na kuwaka moto. Walipokuwa wakifagia kanisani kwa brashi hizi, unajisi wote, uchawi na laana zote zilichomwa na kuteketezwa kwa brashi ambayo imekuwa moto na yenye kung'aa. Uchafu wa kiroho ulisafishwa na kufagiliwa mbali na kanisa. Jambo hili hutokea wakati mtu anayefanya kazi kwa ajili ya Mungu alikuwa na nia moja. Bibi huyo alikuwa na maisha madhubuti ya maombi. Alifanya kazi kwa furaha kupanga viti kwa ajili ya watu wa Mungu. Tulijaribu kumkatisha tamaa, lakini tukashindwa. Tulimshambulia kwa kikohozi, lakini alipokuwa akifagia mahali hapo na kukohoa, sauti ya kukohoa kwake ilikuwa kama mlipuko katika ulimwengu wa nyota, na tuliogopa. Hatukuweza kustahimili sauti ya mlipuko. Na kila ibada ya kanisa ilipokaribia kuanza, malaika wa Bwana hushuka wakiwa na vifurushi, na kulikuwa na nyota zilizotoka mbinguni. Wale waliokuja mapema na kwa wakati walipokea nyota hizi kutoka mbinguni katika roho zao. Wale wanaokuja kanisani wakiwa wamechelewa hukosa vifurushi vyao na nyota kutoka mbinguni. Kusudi la nyota hizi lilikuwa ni kuwafanya watoto wa Mungu wafungamanishwe na kuunganishwa na ulimwengu wa nuru wa mbinguni. Yule aliyepokea nyota hizi katika mfumo wake alipokea asili ya mbinguni na nuru ya mbinguni kutoka mbinguni. Wenye haki watang'aa kama nyota katika anga. Ibilisi alikuwa akisema, utawazuia kupata nyota hizi katika roho zao. Ndugu yangu, wakati haupo tena. Malaika wa baraka na nyota za mbinguni zitatoweka. Ibada inapoanza, kiongozi anayeongoza anahusika.
Wakati wowote kiongozi anapokuwa si mtakatifu, mbingu itafungwa. Watoto wa Mungu walipoita damu ya Yesu, niliona damu ya kifalme ya Kristo ikitiririka ndani ya kanisa. Kwa sababu hiyo, mapepo yalitolewa kanisani na ving'ora. Wakati watoto wa Mungu wakizungumza dhidi ya dhambi zao, mapepo yangekuwa katika uchungu na kulia, kwa kuwa utumwa wa watoto wa Mungu ulivunjwa. Ni wakati wa maungamo yasiyo ya dhati ndipo utumwa unabaki, na mapepo yangekuwa na furaha kwa sababu wewe si mwaminifu katika maungamo yako. Ningependa kuwaonya watoto wa Mungu kuwa waangalifu na hasira, kwa sababu Wakristo wengi huua kwa sababu ya hasira. Kwa kweli wao husema mambo na kufanya matendo ambayo yanaua kwa jinsi Mungu anavyohusika, na kutokana na kwamba hawajui kwamba wameua, hawakiri kwamba ni dhambi. Matokeo yake mauaji haya yanabaki mbele za Mungu. Kila watoto wa Mungu walipoita damu ya Yesu, tuliona damu nyekundu ikitiririka kanisani. Wakati wa ibada, kila mara watu walipoimba na kusifu kwa mioyo yao kanisani, nilikuwa nikiona malaika wakishuka kati ya watu. Walikuwa wakifanya kazi katika maisha ya wale waliokuwa wakiabudu katika roho. Na malaika waliposhuka, kulikuwa na mwanga mweupe katikati ya umati, na katikati ya nuru nikaona kiti cha enzi cha Mungu. Nilikuja kuelewa kwamba kiti cha enzi cha Mungu kinashuka kwa sifa za watu wake. Hata hivyo, wakati yule anayeongoza uimbaji kanisani akiwa katika dhambi, yeye ndiye alikuwa lango tulilopitia, na wakati anaimba, mbingu zilifungwa kwa ajili ya kanisa na mapepo yalikuwa yanacheza. Wakati wa ujumbe unapofika, chochote anachohubiri mchungaji siku ya Jumapili daima kinahusiana na malaika wa Bwana, kwa maana kila mstari wa Biblia unaunganishwa na malaika. Wakati mchungaji anahubiri amani, uinjilisti, upendo, malaika wa amani, malaika wa upendo, malaika wa uinjilisti walikuwa wakishuka kati ya watu wa Mungu. Nilipokuwa nikiingia makanisani kwa ajili ya makabiliano, kwanza kabisa nilikuwa nikichunguza nguvu za kiroho za mchungaji na nguvu ya kushambulia. Nilikuwa nikiangalia kama macho yake ya kiroho yalikuwa wazi. Ikiwa anaweza kuona ulimwengu wa roho, nilikuwa nikiangalia iwapo macho yake ya kiroho yalikuwa wazi, ikiwa anaweza kuona ulimwengu wa roho, ikiwa ana utambuzi. Ndugu yangu, Shetani anapinga karama ya maono na utambuzi, maana anawaogopa watu wa Mungu wanaoweza kuuona ulimwengu wa roho kwa uchawi na giliba watafichuliwa. Kila nilipokuwa nikiingia kwenye vita ndani ya kanisa, nilikuwa nikimpima mchungaji kwenye mizani ili kujua kama alikuwa mwepesi au mzito. Wakati wowote nilipohitimisha kuwa alikuwa mwepesi, nilikuwa nikisimamisha ukuta kati ya membali, yani pale madhabahuni, kati yake na watu. Katika hali hii anaweza kuhubiri kadri yawezavyo, ikizingatiwa kwamba kuna ukuta wa kiroho ambao watu wangesahau mahubiri mara tu anapotoka kanisani. Ikiwa mhubiri anaishi katika dhambi, ninaweza kuuacha mwili wangu na kushambulia roho yake. Nakumbuka siku moja nilikutana na mchungaji mwenye nguvu. Wakati wowote nilipokuwa nikijaribu kuweka ukuta kati ya membali yake na watu waliokuwa wakisikiliza mahubiri yake, kulikuwa na mkono wenye nguvu ambao ulikuwa ukiponda ukuta wa kiroho. Nilipoweka ukuta kwa mara ya pili, mkono ukauponda tena ukuta. Kila tuliposhindwa kumfikia mchungaji, nilikuwa nikimchunguza mke wake. Wake wengi wa wachungaji wana suala la hasira. Tumeweza kuwaanzisha katika uchawi bila kujua. Tulikuwa tunapeleka roho zao kwenye mkutano wetu chini ya bahari, ambapo tulikuwa tukisherehekea, tukila, tukinywa. Kila mara mkutano ulipokwisha, tulifuta akilini na kumbukumbu zao. Walipoamka, Hawakujua kwamba walihudhuria mkutano wa uchawi chini ya maji. Kila nilipoingia katika ibada ya Kikristo ambapo mchungaji alikuwa mzito, nilikuwa nikiwachunguza waimbaji katika kikundi cha ibada kama wanaishi katika dhambi au la. Wengi wao hawaelewi umuhimu wa huduma hii. Ibilisi alikuwa mwimbaji mbinguni. Kumbuka. Na kuna aina tatu za nyimbo ambazo watu huimba makanisani. Kuna nyimbo za Kikristo zinazoongozwa na mapepo. Wakati makanisa yanaimba nyimbo hizi, malaika wa Mungu husogea mbali. Kuna baadhi tunaimba huko Ivory Coast, ni maarufu, lakini wimbo huo una jina la Allah, na hii inaondoa sifa ya wimbo huo. Allah ni jina la pepo anayekaa mwezini. Kwa Kifaransa jina lake linamaanisha Luna. Kuna wimbo mwingine unaosema Yesu ameidanganya nafsi yangu. Wimbo umekataliwa kwa sababu neno kudanganya halimuhusu Yesu. Kuna wimbo mwingine ambao ni maarufu barani Afrika ambao unaimbwa kwamba Yesu yuko juu na shetani yuko chini. Kwa ukweli tu kwamba jina la shetani liko kwenye wimbo huo haukubaliki. Unapoimba juu ya Bwana Yesu hauwezi kuweka jina la shetani kwenye wimbo. Ibilisi hufurahi jina lake linapotajwa katika wimbo wa kuabudu Mungu. Haya ni makosa. Pia kuna nyimbo za Kikristo ambazo mwimbaji anasifu kile ambacho Bwana ametenda katika maisha yake, kwa kuwa Bwana amempa nyumba, pesa na gari. Huu ni uimbaji wa kidunia ambao hauingii mbinguni. Wimbo pekee ambao ni wa milele na wa mbinguni ni pale ambapo maneno yanamtukuza Mungu. Watu wa Mungu wanapoimba nyimbo hizi za ibada, malaika wa Mungu hushuka makanisani, katika nyumba zao wakiwa na panga na kukata vifungo. Wanashambulia matatizo yao kwa panga zao. Kila tulipoingia kanisani kwa ajili ya vita, tulilenga kwanza kabisa mchungaji, kisha mwimbaji, kisha mwombezi. Wakati watoto wa Mungu walipomwomba Roho na nguvu zake ziliposhuka, mahali pote paliangazwa na nuru kuu kwa sababu ya Roho wa Mungu. Kila kanisa lilipoanza kutoa pepo, niliona mbingu zikifunguka na malaika mashujaa wakishuka. Ibilisi alitupa mafundisho kuhusu maombi na kutafakari. Alitufundisha jinsi ya kuwashambulia Wakristo. Kwa kweli Mkristo lazima aombe kwa saa 3. Hiki ndicho kiwango cha chini. Tulipaswa kuwapinga watu wa Mungu wanaomba kwa muda mrefu. Tulitahadharishwa kila mara watu wa Mungu walipokuwa katika wakati mzito wa maombi. Mtu wa Mungu anapoomba kwa muda wa saa nyingi kwa mwezi mmoja, atafikia kiwango cha uponyaji wa kiungu, muujiza na nguvu. Nilipokuwa katika ushetani, niliona mafumbo makubwa katika maisha ya watoto wa Mungu. Mara tu Mkristo anapoanza kuomba kwa ajili ya ustawi na baraka ya ujirani wake, malaika wa Mungu alishuka kutoka mbingu ya juu hadi kwenye ulimwengu wa bahari ili kunyakua baraka za wanachama wake na watu wa jirani kutoka kwa malkia wa pwani. Yeye ndiye anayehifadhi dhahabu, fedha, mali na hazina zote za dunia chini ya bahari. Ndugu yangu, watu wakizaliwa wanazaliwa na sifa zao, kazi zao, ndoa zao na fedha zao. Wanazaliwa na baraka zao. Mashetani na nguva huiba baraka hizi zote zinazotunzwa na malkia wa pwani ambaye alikuwa ametajirika. Na kila watu wa Mungu wanapoomba baraka, malaika wa Mungu hushuka chini ya maji ili kurudisha baraka zilizoibwa katika maisha ya washiriki wake pamoja na watu wa jirani yake. Malaika wataanza kurejesha na kusambaza baraka hizi kwa wamiliki wao. Kila mtu wa Mungu alipoita moto, kutakuwa na moto ukishuka kutoka juu mbinguni. Itasababisha uharibifu katika mbingu ya pili na mbingu ya kwanza, na moto vitamfunika na atakuwa moto zaidi. Katika ulimwengu wa giza, maombi marefu huzuia mfumo wa vifaa vya shetani. Kwa hiyo, Maombi ya muda mrefu lazima yasimamishwe na kupunguzwa hadi nusu saa au saa, kwa sababu saa zote tatu za maombi husababisha uharibifu na mkanganyiko mkubwa katika ulimwengu wa shetani. Na wakati maombi marefu yakikatishwa, mapepo yataanza kuokota kile ambacho kimeharibiwa. Inachukua muda kutengeneza uharibifu wa miundombinu na vifaa unaosababishwa na maombi ya muda mrefu ya watoto wa Mungu. Katika ulimwengu wa roho, kadri unavyotumia saa nyingi katika maombi, ndivyo malaika wanavyozidi kutumwa katika maisha yako. Kadri unavyojitolea katika maombi, mwali wa moto huongezeka sawia katika maisha yako. Kuna watu wa Mungu wanaopata malaika wapya kila siku. Matokeo yake, kipenyo cha moto unaowafunika huongezeka. Kipenyo chao cha moto cha ulinzi huongezeka. Huwezi kuja umbali wa mita 100 kutoka kwao kwa sababu miale ya mwanga huongeza mzunguko wa ulinzi. Ndugu, wakati wowote malaika anapokuja maishani mwako kwa sababu ya maombi, huja na miale ya taa inayokufunika. Mwale huu wa nuru unaweza kuwa mamia ya mita kutegemea na kujitolea na maombi. Mambo yote yanategemea ni muda gani na kiasi gani unatumia katika kufunga na kuomba na kutafakari. Mwisho wa nyakati, shetani anatumia mapambo kama mkakati wa vita ili kushinda roho za mwanamke. Mwisho wa nyakati, shetani anatumia mapambo kama mkakati wa vita ili kushinda roho za wanawake. Ninataka kufichua nilichokiona chini ya bahari. Sikuwa mchungaji wa ufalme wa baharini, lakini nilikuwa nikiona wachungaji mbalimbali kutoka pande zote za dunia wakija kwenye ulimwengu wa bahari kuhudhuria mikutano ya theolojia ya shetani. Chini ya maji, shetani anaendelea kuwafundisha wachungaji katika theolojia katika ufalme wa baharini. Ibilisi kwa hakika ni mwalimu wa Biblia. Anafundisha theolojia kila mara kwa wachungaji mbalimbali wa ulimwengu katika ufalme wa baharini. Ibilisi anapotosha maandiko, na katika mwendo huu adui aliendelea kusema, watu wa Mungu tangu Bwana wao alisema hivi, mtafundisha jambo hili. Wachungaji wa ufalme wa baharini wanahubiri sawa na wachungaji wa kweli, lakini wanapindisha mambo. Wakati wowote shetani anaposhindwa kuelewa kifungu cha Biblia, hufadhaika na kukasirika. Kuna kifungu ambacho kinazidisha shetani anapofundisha theolojia katika ulimwengu wa bahari. Ni kifungu ambapo Mtume Yohana alinyakuliwa katika roho, na Biblia inasema kulikuwa kimya mbinguni. Ufunuo sura ya 8 mstari wa 1 inasema, mwana-kondoo anapoifungua muhuri ya 7, kukawa kimya mbinguni kwa muda wa nusu saa. Na kifungu kingine kinachosema kwamba Yohana alikuwa karibu kuandika siri hiyo na aliambiwa afiche siri hiyo. Soma Ufunuo sura ya 10 mstari wa 4. Inasema, basi zile ngurumo 7 zilipotoa sauti zao, nilikuwa tayari kuandika, lakini nikasikia sauti kutoka mbinguni ikiniambia, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo 7, wala usiyaandike. Nataka nikueleze kuhusu silaha ya ulinzi wa muumini. Wakristo wanaomcha Mungu wanapotembea barabarani, ni wazi kwamba hawagusi ardhi kwa sababu wanasonga angani. Wafuasi wa shetani wanajua kwamba hatari mbaya iko karibu kuwakaribia. Kuna Wakristo ambao wamejitolea lakini bado wanatembea chini. Pia kuna Wakristo wanaotembea angani kwa maana hawagusi ardhi, wamefikia kiwango kingine na ni hatari. Huwezi kupigana na waumini hawa katika vita vya kiroho. Unapaswa kwenda kimwili, na maanisha utahitaji kuja kupitia watu walio karibu naye. Inabidi wachochee na wachokonoe ili mlengwa asumbuke. Daima tulikuwa tukichunguza silaha za mbinguni za Mungu. Kuna silaha 6 za ulinzi zilizotajwa katika Waefeso 6.
Kila nilipokuwa nikimtazama muumini, nilikuwa nikiangalia zile silaha sita kama kofia ya wokovu inayofunika kichwa pamoja na ngao ya imani ambayo inashikwa mkono wa kushoto na upanga wa Roho katika mkono wa kulia. Ili kumgusa mwamini, tunaangalia silaha yao ya kinga na silaha ya kukera. Ukikosa ngao ya imani, tutakuondolea imani ndogo ulionayo. Wakati huna viatu, miguu yako inakuwa hatarini. Tunashambulia miguu yako ili usiweze kuinjilisha na kwenda kanisani. Unapoweka rangi ya kucha au kucha bandia, unapoteza upanga wa Roho na ngao ya imani, kwani mkono wako hautaweza kuzishika. Hutaweza kushikilia Biblia kwa muda mrefu kwa sababu ya rangi ya kucha na kucha bandia. Wakati huna upanga wa Roho, dirii ya haki kifuani na ngao ya imani, wewe ni hatari. Wakati kiatu chako kinapotolewa, unakuwa mtupu na kukosa nguvu. Miguu yako ingefikiwa na uchawi unapotembea juu ya ardhi. Itakugusa kwa maana kuna viingilio kwenye kiganja cha mguu. Kuna aina mbili za silaha karibu na watoto wa Mungu. Wakati wowote tulipokuja dhidi ya watoto wa Mungu, tulikuwa tukiangalia silaha za kujihami au za ulinzi ambazo ziko juu yao. Kila nilipokuja kufanya vita dhidi ya waumini, niliona upanga wa moto wa mbingu ya tatu ukisonga mbele yao. Mara nyingi niliona malaika wakiwazunguka. Mara nyingine niliona mwali wa moto ukigeuka na kuwafunika. Kuna Wakristo wakitembea barabarani wanatoa umeme na miale ya mwanga na moto. Kwa ujumla, watoto wengi wa Mungu hawajui jinsi ya kutumia mamlaka na silaha zao. Wanalitumia tu jina la Yesu, damu ya Yesu na wanaita moto. Katika vita niliona watoto wa Mungu wakija kupigana bila upanga wa Roho, ngao ya imani na chapeo ya wokovu. Baadhi yao hawana upanga mikononi mwao, baadhi yao hawana dirii. Msalaba wa Bwana ni silaha unayoweza kutumia. Ninamaanisha unaweza kuwaburuta adui mbele ya msalaba na kudai hukumu ya Bwana juu yao. Kuna maneno ambayo ni hatari Wakristo wanapoyasema katika maombi. Mkristo lazima ajifunze kila neno kuhusu Yesu kama vile Biblia inavyomwita Simba na Hakimu. Wakristo wanapopigana vita vya kiroho, kuna kifo na uharibifu katika ulimwengu wa roho, lakini Wakristo hawaoni. Kila hali duniani inaunganishwa na mistari ya Biblia ambayo Wakristo wanapaswa kujua. Wakati wowote Wakristo wanapoimba nyimbo za Injili, niliona malaika waliounganishwa na mziki wakishuka. Huwaoni, lakini wamekuja kuzunguka na kuungana nawe katika kumwabudu Mungu. Tutaishia hapo. Tafadhali usikose mwendelezo. Ushuhuda huu bado unaendelea. Tukutane katika mwendelezo. Mwendelezo wa ushuhuda, ushuhuda wa kweli kabisa kutoka kwake Oscar wa huko nchini Ivory Coast. Aliyekuwa mkuu wa wachawi, alikuwa Illuminati wa cheo cha ngazi ya 5 kutoka kwa Shetani. Lakini pia alikuwa waziri mkuu wa wachawi barani Afrika. Lakini kwa sasa amekwisha okoka na ni mtumishi wa Mungu. Ushuhuda huu umetafsiriwa kutoka kwenye lugha ya Kiingereza kuja kwenye Kiswahili naye Arnold Kisanga. Nami mwandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza pia kunifuatilia kwenye Facebook, Instagram pamoja na TikTok kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote utazipata katika chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Inaandikwa PROMOVER, Promover TV. Unapoipata Hakikisha una subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunapoweka ushuhuda mpya pamoja na video zetu nyingine nyingi. Hakikisha pia una share, yani unasambaza shuhuda hii kadri uwezavyo na utabarikiwa sana. Lakini kama una maoni, maswali, mapendekezo, unahitaji msaada wa kiroho ama unahitaji kuchangia kipindi hiki, yani kutoa sadaka yako ili kuwezesha maandalizi zaidi ya kipindi hiki cha ushuhuda, unaweza kufanya hivyo. Tafadhali tumia namba hizi: kujumlisha 255766 294335 au kujumlisha 255 784 074 462. Asante sana kwa muda wako, asante sana kwa kufuatilia. Tafadhali tukutane kwenye mwendelezo. Kwa leo nakuaga nikisema Mungu akubariki sana. Shalom.
Promover TV, a home of testimonies.